Light.
Yes, kuna Spotlight ST Bongo bana, mbele yako hapa leo tuko na Nana Dolls, mrembo kabisa huyu eh? Kazaa kama hajazaa. Nana, mambo?
Poa, mambo.
Uko poa?
Mhm.
Hivi siri ya kumaintain mwili hivi ni nini? Kwa sababu wanasemaga wadada wengi wakipata watoto waga mwili kidogo matumbo yamejaa, lakini ukimwangalia Nana yuko vile vile kama hajazaa.
Matunzo, kujitunza. No, yani kujitunza, kujitunza we mwenyewe. Ukijipenda, ukiamua kujitunza, you're gonna be fine.
Unajitunzaje?
Just taking care of yourself. Yani hakuna ile kuwa kama sijui nisemaje. I don't know, yani kuoga vizuri, kuwa msafi, kama una tumbo kubwa kubana tumbo lako, kama yani ku maintain mwili wako.
Mpaka sasa hivi Nana ana watoto wangapi?
Mmoja tu.
Mmoja.
Yeah.
Una pengine labda unaweza kuongeza mwingine wa pili.
Yeah.
Hivi kwa nini wewe na Dullvani waga mnazinguana sana kwenye comment, kwenye kila kitu? Ni kwa sababu ni rafiki yako au kwa sababu labda mmezoeana sana, unakuta sometimes ukiposti picha anakuambia wewe bana wewe inabidi mpaka usiposti kwanza sasa hivi, inabidi utulie mpaka mtoto akuekue, au unakuta yaani mnazinguana zinguana sana kwa nini?
Nani?
Dullvani.
Ndo nani?
Eh?
Ndo nani?
Dullvani comedian mkubwa sana Tanzania, rafiki yako wa karibu kabisa.
Simfahamu.
Nana Dolls unasema haumfahamu Dullvani.
Hapana.
Tanzania hii wala hujawahi kusikia jina la Dullvani.
Hapana. Sijawahi.
Kwa hiyo sio mshikaji wako wewe.
Hapana. Ndo nani?
Dullvani rafiki yako wa karibu kabisa, wewe mnafanya saa nyingine mpaka challenge nini, mnaendaga kuna mnatembea kwenye mbuga za wanyama kule tunawaona, mnakuwa wote.
Mimi?
Yeah. Kwa hiyo sasa hivi hapa tukisearch kwenye simu yako jina Dullvani hatulikuti.
Simfahamu. Hamna. Simfahamu.
Anajua kwamba huwa unamkataa kiasi hiki.
Ndo nani?
Jamani, hebu usifanye hivyo bana.
Kweli mi simfahamu huyo mtu unayemsemea.
Lakini Nana, inasemekana kwamba sasa hivi bwana uliye naye hata aje nani apindui, kwa sababu yeye ndo anasimamia pale kila kitu
Anasimamia wapi?
kwa upande wako, yani kwa upande wa labda mtoto nini, tunavyokuona unavimba town, ni yeye mwenyewe yuko pale.
Mimi na kazi zangu.
Kazi zako zipo sawa, lakini ukiachana nao yote kuna Kibopa yuko pale nyuma yako
Hamna kibopa, mi sinaga kibopa, sijawahi kuwa na kibopa.
kabisa.
Sijawahi.
Hivi ile video ya Alikiba ile kuna namna kidogo ilitaka kuteteresha mahusiano yako ile.
Yeah, kidogo.
Shemeji alikuwa anasemaje kuhusu ile video?
Mbona alikuwa ananishika sana kuna muda. Yeah.
Kupenda zile kwa kushika sana zile.
Hawezi kupenda. Wewe utakubali mwanamke wako ashikwe sana?
Wewe kama Nana Dolls ukawa unamwambiaje sasa shemeji?
Kazi. Inabidi avumilie, ndo kazi zilivyo, kazi zetu.
Kwa mfano wewe sasa angekuwa ndo shemeji ndo, yani wewe ndo ungekuwa yeye.
Mimi nina wivu dunia nzima hata kabla hujamaliza hilo swali. Yaani mimi nina wivu dunia nzima. Siwezi. Ndio maana siwezi kudate na msanii, siwezi kudate na mtu maarufu. Kwa sababu ya mambo hayo siwezi.
Una wivu sana.
Sana dunia nzima.
Kwa nini inakuwa hivyo? Unasema kwamba mwanamke mwenye wivu ndo, au mtu yoyote mwenye wivu kwenye mapenzi ndo anaonekana kwamba anampenda sana. Ni kweli hiyo?
Kweli kabisa.
Wewe unampenda sana shemeji kwa jinsi ambavyo unaonyesha wivu kwake.
Nampenda. Yaani na wivu dunia nzima hamna kama mimi.
Sasa wivu ujue mwisho wa siku utakuja kuumiza ujue. Unakuta labda
Unaumizwa leo, kesho una move on, unaumizwa tena, kesho yake unaamka una move on. That's life.
unavumilia. Shemeji akufanyia jambo gani ambalo akikufanyia unaona kabisa hapa huyu natamani muache, lakini kwa sababu ni kibopa hamna namna.
Mimi boyfriend wangu sio kibopa, ni mvulana tu, tunatafuta maisha pamoja.
Mtafuta yote mtafuta. Unakuta na vitu vyako na kaja na vitu vyake.
Vitu vyake ya, tunatafuta.
Watafutaji hapo sasa nimeanza kuelewa, ndio maana wivu unakuwa mwingi sana kumbe. Kumbe kijana.
Haya. Thank you, nitaachwa na lift.
Basi kwa sasa Nana, tumalizie na ile. Dullvani umesema mjui kabisa.
Hapana.
Hamjui eh? Hebu kuna simu yako hapo, fungua andika Dullvani.
Sina na Dulla Makabila hapa, sina Dullvani.
Dulla Makabila. Dullvani huna.
Spotlight.